Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sababu kuna vitu vingi vimefanyika na vinafanyika vingi chini, afu watu hawajui. Kwa mtu akija nje leo akisema bwana dogo ana shukrani, watu wanaamini, ah kweli dogo ana shukrani. Kuna vitu vingi ambavyo watu hawavijui vimefanyika. Ndio mfano wewe situation hiyo mpaka hapo sijafika hata robo. Wewe ungekuwa na shukrani gani mpaka hapo? Nikuulize wewe mwandishi wa habari, wewe ungekuwa na shukrani gani? Wewe ungeweza kuwa na hata ita tu. Ungeweza? Maana tusidanganyane, wewe ungeweza au yeye angeweza? Yeye angeweza, ni uongo, tusidanganyane. Nilichofanya bro, nashukuru katika uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ulinitengenezea connection nzuri sana na serikali ambayo mpaka leo inani support. Mpaka hapa mimi nakuja hapa leo, nilikuwa na show tarehe 20 Seattle Marekani na tarehe 21 Arizona Phoenix tena. Lakini nikapigiwa simu kaambiwa kuna siku yanaenda kwa usalama tarehe 23 nafanyika Arusha. Umeona bana? Kwa lazima nirudi ni attend, mgeni rasmi ni mama president. Kwa ningeweza kufanya show tarehe 20 nikaondoka, nisingeweza kucatch up. Umeona, nikasema haina shida, nika cancel hizo show mbili, nikala pipa kurudi hapa. Kwa ina maana ile connection ambayo alinitengenezea JPM mpaka leo inafanya kazi. Viongozi wote wanitreat mimi kama kijana mtoto wetu na know that. Licha ya mikakati yote inayofanyika kuonekana mimi ni kijana mbaya sana, kunichafua, su nini nini, lakini still namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa nguvu ya kuamka, viongozi wananisikiliza, wananishauri, wananipokea kama mtoto wao, watu pia mtaani wanapenda nyimbo zangu and I know that. Sio umeona? Kwa hiyo ile connection mzee alivyokuwa ananiendorse bana, tamani Harmonize bana, we mbunge bana, kuna watu corporates wale decision makers walikuwa wananiona. Ikanipelekea mimi kupata brand ambassador CRDB. CRDB pia ikawa the same story kwamba okay, tuko tayari kukupa hela, termination contract iko wapi? Bro, haso hilo hamna mtu ambaye anajua nje, nahangaika huku na huku nafanyeje? Umeona? Sisi tuko tayari kukupa hela sawa, tutakupa milioni bro, mpaka makaratasi. Yani ukiona kama nadanganya mpaka makaratasi yapo. Tunaandikishana na CRDB wanaambia bwana tunakupatia hii lakini unatakiwa ulete termination contract siku fulani. CRDB wakanipatia milioni 200 kabla tujaanza kazi, hatujasaini mkataba. Yaani kwa kuniamini tu, kwa sababu serikali, watu decision makers wana imani na mimi, naonekana ni kijana bora, siwezi kuleta longolongo zote, wakanipatia milioni 200. Nikawa bana nimepata ile milioni 200 nimejichanga, weka kwenye account, nikaweka kwenye account. Baada ya kuweka tu kwenye account, wakaanza kunisabia. Ulienda Taifa kuangalia mpira wa Taifa Stars na Burundi milioni 10. Ulienda sio club Element milioni 10. Sio ulienda sio wapi? Ukapiga mahesabu natakiwa nitoe milioni 100 nyingine. Nadai milioni 100. Sio umeelewa bro? Milioni 100 nyingine nitoe ndio niweze kupewa termination contract. Kumbuka Sayona wanasubiri termination contract. CRDB wanasubiri termination contract. Na hela nishawapa. Na still wanataka nitoe milioni 100. Ama mtu ambaye ameenda nje akazungumza hivi vitu vyote. Hawazungumzi. Siku zote wana create kuzungumza mabaya yangu ili ionekane mimi ni mbaya katika jamii. Si kama umeelewa? Na baada tu kupeleka barua ya kusema bwana mimi siko tayari kuendelea na record label. Kulikuwa na show Iringa the next day. Baada ya Salamu kutangaza tu kwamba bwana Harmonize kaita barua hata kujua hayuko happy. Anasema kimikataba yuko WCB lakini kimoyo hayuko WCB.
Moyo hayuko WCB.
The next day kulikuwa na show Iringa, kama nadanganya, kama niko sahihi. Diamond alipopanda kwenye stage akasema nishasalitiwa na jeshi kashindwa kunipindua. Manake nini? Anatengeneza mashabiki zake wanione mimi ni adui. Si umeelewa? Na hicho ndio kitu pekee ambacho alikuwa anatumia hata kwa wasanii wengine wote ambao wamegombana. Yaani kwamba okay, kwa karma za Mwenyezi Mungu amembariki Diamond kwa miaka mingi sana kuwa na mashabiki. Na mashabiki wanavyopenda mziki wako wanakuamini, yani ukisema chochote wanakuamini. Na hata msanii yote ambaye alikuwa anakuja ukifika muda fulani hivi yake kutengenezea uadui tu kwamba bwana huyu hayuko katika cycle yangu. It means mashabiki zake wote wanakukataa. Wakikukataa wewe unakuwa na fan base yako ile ndogo. Mdogo mdogo ukiwa na moyo wa give up unafanya nini? Unapotea. Si umeelewa? Kwa kuzungumza kwamba nishasalitiwa na jeshi akashindwa kunipindua, maana yake nini? Anatengeneza mazingira ya mashabiki zake wote wanaona mimi ni snitch, yani nimemsaliti. Na ndo mentality ya mashabiki wote wa WCB iko hivyo. Wanaona mimi ni snitch, nimemsaliti. Na hata watu ambao sio WCB ambao wako nje tu wanaangalia tu game, wadau wanaona mimi yani mimi nimejiona nimefanikiwa, nimetoa. Hawajui struggle ambazo mimi bro, mimi mtoto wa kimaskini bro. Mamangu anaishi maisha magumu, si kisenge, milioni 500 ni nyingi, si kisenge. Nimetoa. Si umeelewa? Ikabidi fresh, yani mimi naenda kukomaa tu nini fresh. Ya CRDB wanasubiri termination contract, nishatoa hiyo hela. Kaambia ongeza milioni 100. Umeona? Jembe.
Jembe ni mtu pekee ambaye mimi ndo nimemuomba kujiunga na Konde Gang. Sio kama watu wanavyoona kwamba eti Jembe ameona dogo sio nini kamsawishi. Mimi ndo nimemlazimisha, bro, let's do this bro. Mimi sina option nyingine. Huwezi jua Mungu anaweza katupa riziki kesho tukapata mariziki. Umeona, tufanye wote fresh. Umeona mimi ngoma ishanishinda hii. Jembe akasema fresh, nikamuomba milioni 100. Akanipatia milioni 100, nikaenda nikatoa. Sio, umeelewa? Baada ya kutoa milioni 100, still termination contract akawa hataki kunipa. Kwa sababu lengo lake ni nasema ukimpa termination contract anaenda kupiga mahela kesho huyo. Anazungumza kabisa, tukishampa termination contract anaenda kupiga mahela kesho. Sio, umeelewa? Bro, struggle termination contract bro, mmetaka milioni 300 nimewapa. Milioni 200 nimewapa, milioni 100 nimewapa. Nipatie termination contract. Huku napigiwa simu nasumbuliwa kila siku yani. Termination contract unafanyaje? Hamna mtu ambaye ananibook show kwa sababu akipiga simu akipigia wananiambia bwana hayuko busy.
Hayuko busy.
Mimi siwezi kuconfirm show kwa sababu lazima nione termination contract. Yaani mkataba unaonyesha kwamba sipo kwenye lebo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ikawa inaendelea hivyo. Baada ya termination contract imekuja kupatikana, Diamond alikuwa anasafiri anaenda Marekani kwenye tour. Mimi nikampigia simu, nakumbuka nipigia simu marehemu JPM. Nikamwambia mzee, 1 2 3 4 5 6. Na mimi lengo langu sikukupigia simu, sikutaka kutumia ukaribu wangu na wewe ili nionekane kama labda nawachalazia watu. Nimejitahidi kila nifanyalo, nimelipa. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe hataki kunipa termination contract. Na mtu ambaye anatakiwa nipe termination contract anaondoka anaenda Marekani. Anapoenda Marekani anaenda kwenye tour, atakaa mwezi. Mimi naishije? Kwanza hapo sijapewa hela za digital platform kama miezi yote nimeni aziji yani zimekatwa. Kumbuka mimi nina timu nyuma, na familia na mamangu na babangu watoto wananitegemea. Hela haziji. Yani hamna, yani sina source yote ya income. Siwezi confirm show, sipati hela zote kutoka kwenye digital platform. Sio, umeelewa? Naishije? Sio, umeelewa? Bro, wamefika hadi hapa airport. Kabla airport mpya haijafunguliwa nadhani. Airport pale. Mzee mwenyewe ndo akapiga simu kwambia kumpigia Mwakyembe. Mwakyembe ndo akatoa maelezo pale, wasisafiri bila kusaini contract, termination contract. Ikabidi wapande boda boda pale kwenda Ilala pale Basata kwa Mwingereza, ndo kusaini ile termination contract, wakaondoka. Hivi nikuulize, wewe unadai fadhila gani? Au wewe ungejisikiaje? Hivi vitu vyote leo mtu anakuja juu anasema kwamba oh, ananitukana, aniheshimu, hauna baraka, huwezi kubarikiwa, huwezi bro, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya ubarikiwe zaidi ya Mwenyezi Mungu. Bro, mimi nimejitahidi kwa namna yoyote unayojua wewe kutengeneza peace ili tuweze kuendelea, kwa sababu mimi siamini kwenye kulumbana. Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake bro. Sio, umeelewa? Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake. Yule Ivana unomsema yeye leo kwamba sio amebarikiwa sio nini? Ndio msanii pekee ambaye alikuwa ananipigia mimi simu. Bahati mbaya na najua situation yangu A to Z. Bahati mbaya, bahati nzuri nilikuwa kwenye mahusiano na Sara. Sara alikuwa na wivu sana. Sio, umeelewa? Kwa simu yangu aliniwekea tape record bila mimi mwenyewe kujua. Kwa nikimpigia hivi simu mtu hivi inajirekodi automatic. Sasa leo nataka ni play record ya Rayvanny ambaye amenipigia mimi simu akawa ananiambia anazungumzia situation nzima.
Ni Komi Jeshi. Mike zirudi zilipokuwa.
Taratibu taratibu ili tuweze kuelewana. Taratibu.
Sogeni, sogeni huko sababu huku mlango tunazuia.
Sogeni kidogo. Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka
Sogeni nyuma kidogo, mlango hapo tunazuia.
Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka 3. Na siku zote kwa sababu gani sijaitoa? Sijaitoa kwa sababu mimi naamini Rayvanny ni kijana ambaye anatafuta maisha. Ningeweza kuitoa hii voice note kipindi kile, ingeweza kumharibia maisha yake. Ana watoto, ana familia, ana mama na nini. Ingeweza hata kumharibia maisha yake. Tulia basi mzee. Ingeweza hata kumharibia maisha yake. Nikasema mimi sina haja hivi vitu vyote. Bro, au makelele yote unayoona sio hivi na hivi, voice note mimi nayo miaka 3. Ningeweza kuitoa kwa kipindi hicho ingemharibia sana. Sio, umeelewa? Na kwa nini sikuitoa? Sababu nyingine kwa nini sikuitoa? Nilikuwa naona na anachoongea kila kitu ni cha ukweli. Alafu yeye ana feel the same kama mimi ninavyo feel kwa sababu mimi ni msanii. Kwa kile anachokizungumza vyote ni fact. Yani anazungumza, yani yuko at my side. Kwa ina maana mimi ningeweza kuivujisha kwa makusudi nimharibie, isinge make sense. Wenda hata ingeweza kunibackfire. Hata Mwenyezi Mungu enda asingenibariki. Nikaona haina sababu. Licha hizo hataki zote unazoziona, kwa sababu kuna kipindi baada ya mimi kutoka, unajua zile mtu kuna ile kutumia advantage ya mtu fulani kujikuza. Na mimi naelewa huu ni mziki, umeona bwana. Mimi nilikuwa simindigi akizungumza hivi, akifanya hivi, sio nini, nikijiita sio teacher, jiita sio lecture ni fresh. Kwa sababu kila mtu lazima upande kupitia mwenzio, si ndio? Wote tunatafuta riziki, sio wote ni watoto wa kiume, wote tuna familia.
Maisha mamangu mimi na maisha mamake Rayvanny yale yale tu. Wote wanaishi vijijini, sisi tuko tu mjini hapa, mbwembwe ni nyingi tu. Bado tuna safari ndefu. Tuna watoto, mimi na mtoto, yeye ana mtoto and all that. Kuna safari ndefu, sisi bado ni wadogo. Umeona? Kwa mimi nilikuwa si mind na fresh ana noma fresh. Muulize hata Mchopa, anambia fresh anatafuta riziki. Umeona? Fresh ana noma as long as kwamba haini affect mimi kwa kiasi hicho, fresh ana noma. Ndo chanzo cha kuto kuivujisha hii voice note. Ila ukizungumza kwa makini, kama mimi nilikuwa ni mbaya, Rayvanny asingeweza kunipigia simu na akazungumza hivi.
Kabisa kwamba hii situation akiangalia nje na ndani, anaona kabisa kwamba sisi tuko kwenye upande wa makubwa ya maadui. Ukishakuwa upande wa kubwa la maadui, ukishakuwa upande wa kubwa la maadui kwa tatizo. Yaani anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
Ni watu wengine, ni watu wengine.
Ehe, ujue vita ile akina Wakariakoo sasa kina nani wale ni watu ambao walikuwa wanatuwataki, wanataka kutuonea.
Kabisa.
Watu wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa. Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanagaiana.
Kabisa.
Ujue wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao watatukataa. Hiyo ni ukweli.
Kabisa.
Mimi jitahidi, kuna baadhi ya vitu kalipia. Yaani ukiongea ile kama uhalisia uli. Na upande wetu sisi pia utakwambia ongeeni hivyo kwa A to Z, kosa la huyo kijana. Kama Mtanzania ambaye anaweza kaelewa, alipo. Akatoka, yeye hajatuambia wamefanya kolabo, wameshuti. Sisi hatujui. Na nani? Ni Kadobanki. Aha.
Sasa Ricardo Bangi.
Sasa kosa ni kosa gani hapo? Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Ufanyaje sisi hatujui. Haya, kosa lingine. Kosa lingine, yeye mwenzake tumeenda na gari, naye kaja na gari lake. Wapi? Kwenye show. Sasa wapunguzia hapo usafiri maana
Singe.
kweli mtu anaangalia kingine, atupe kosa lake lingine. Kosa lingine, yeye anafanya vitu anaamua maamuzi mwenyewe. Ilikuwaje? Punde tu punde, oh, nataka nikaperform na Burna Boy. Nani? Burna Boy. Kwa hiyo akipanda naye stejini ni kosa hiyo. Haya, hela collab mlilipa? Ipi? Mlilipa hela collab ya Burna Boy? Hatukulipa. Kwa makosa yako yote ni ya kusaidia ile ofisi hiyo hiyo tena. Ikawaje? Haya, alikosea hivyo vitu vyote. Baadaye akafanyaje dogo akaondoka? Hapana, eti amekuja yeye, eti anataka yaishi eti. Sisi tukasema haiwezekani. Sisi jamani, upande wetu kwa kweli, kiukweli ya topic hatuna. Hiyo mimi ndugu yangu utaongea hiyo mbele ya safari, yani nitakuja kuongea mbele ya safari. Yani hiyo tutakuja kugombana, lakini nitakuja kuongea, tuongee ukweli jamani, bila kupepesa macho kweli. Anaweza kawa na miausho yake, anaweza kawa na usenge wake, ila hapa kwenye mtanange huu jamani, hapa tumenasa na unasaji wenyewe tuliuruhusu.
Kabisa. Kabisa bro, kwa sababu mimi wewe Ray, wewe unajua kiasi gani nimejitahidi.
Doni kaniambiaje? Doni kaniambiaje leo? Ananiambia mwanangu, kaniambia mwanangu, huyu ashikiki, huyu ashikiki na alijipanga. Wakina Mzava wote, wakina Mzava wote, kijana ashikiki. Ila sasa kama sisi ndo tunaongea hivi, hata walioko nje huko ndugu yangu topic ni hiyo. Yaani hapo watu wamekaa kama bwana version mpya ni sasa ogopa hiyo. Mtu kionekana version ni mpya. Sasa hivi vitu mmeviruhusu wenyewe. Sasa vitu kwa sababu nikwambie, yule wa Kariakoo hanaga strategy, hana hela, hana ngoma kali, hana matashtiti. Anajibu tu vitu ajijui, ajitambui, lakini alikuwa bado ana power. Hafanyi chochote, akiongelewa tu makampuni yanamtafuta ni. Sasa unakutana na King Mbilinge ambaye mtu ambaye anajua plani zenu, anajua mtapinduka vipi, na anajua hapa ajiongezee wapi, ajibu nini, na bajeti ipo. Ogopa sana bajeti ikiwa ipo.
Bajeti tena mwaga. Ila baadaye yeye bajeti alikuwa hana. Kwa kijifosi fosi, yeye anapigania bajeti ya kushuti video. Sasa watu kuna bajeti hizo washashindikana. Hiyo shika kitu hichi baba. Nimelipia hoteli nzuri kwa ajili yako.
Hii voice note ina dakika 40. Sio, umeelewa? Dakika 40. Ina maana ni vitu vingi aliviongea kwa uchungu kama msanii mwenzangu. Na mimi hiyo muda wote miaka mitatu sikutaka kuitoa kwa sababu alikuwa anazungumza kitu ambacho kina make sense na yuko at my side. Sikuona sababu yoyote, ingawa mimi sipo kwenye record label, sikuona sababu yoyote ya kufanya nini, ya kuivujisha, kwa sababu nilikuwa hasa mtu anaongea na wewe, ana feel sorry, yani anajisikia vibaya. Alafu kwa nini unavujisha voice note yake? Ila nimeamua leo watu waisikie kwa sababu gani? Siku zote mimi naonekanaga mbaya. Na siku zote natengeneza mazingira kuonekana mimi mbaya. Bro, hivi mfano mtu kama alivyo Baba Levo, ingekuwa kama watu wanamchukulia serious, mimi kali yangu ile ingekuwa wapi? Kwa sababu kila siku akiamka anatengeneza kitu cha kuniataki mimi. Kila siku, okay, kwa mfano kama yeye anataka mimi nimpe fadhila, Baba Levo sasa anamlipa yeye mshahara. Kwa nini asimwambie stop? It means anamwambia zungumza, zungumza. Mtu kama Juma Lokole kila akiamka asubuhi anazungumzia mimi vibaya. Kila akiamka. Ina maana ni upendo tu wa watu na nguvu ya Mwenyezi Mungu anaonipa kila siku, naamka natoa nyimbo na wanazipokea. Imagine ingekuwa ni msanii ambaye niko legelege au Mwenyezi Mungu hajaamua mimi nifike leo, ingekuwa niko wapi? Kama wewe unataka fadhila, kama wewe unataka ulipwe fadhila, kwa nini usiwazuie watu wasinitukane? Kwa nini unaruhusu watu wanatukana kila siku? Yaani watu wanatukana, unaambia chini chini piga huyo. Afu juu unataka mimi niseme bwana nakushukuru sana blaza. No sense, I make sense. Nimezungumza, nataka kila mtu ajue na sikufichi. Hata mahusiano yangu mawili yote, yeye ndio chanzo cha kuvunjika mahusiano yangu yote mawili. Sasa umeelewa? La Sani niliongelea. Hata la K pia. Sio umeelewa? It is what it is. Sitaki kwenda deep kumuingiza mtu kwenye vitu ambavyo vimehusu. Kwa sababu kuna vitu vingi tumepitia huko nyuma. Sitaki tena ionekane kama tena naanza yes, kwa sababu huwezi jua mtu anapokeaje.
Unaanza kuyaibua.
Lakini naamini 100% yeye amehusika kuvunja yale mahusiano. Na hata swala mimi kuvujishwa video yangu ya uchi. Yaani yeye pale alikuwa anafanya, alikuwa anataka kupiga ndege hawa watatu kwa jiwe moja. Mtu yote mwenye akili timamu au mwenye nia nzuri asingeweza kumruhusu Rayvanny kama msanii wake apublish video yangu mimi tu. Kwa sababu mimi inaniharibia sawa, lakini hata yeye pia inafanya nini? Inamharibia. Kwa hiyo ina maana lengo lake pale anapiga ndege hao wawili. Lakini cha kuongezea alijua mimi nitalipa kisasi. Nitakapolipa kisasi sitomlipiza, nitamlipiza Rayvanny. Ina maana napiga ndege hao wawili kwa jiwe hili moja. Lakini pia hata huyo Kajala miezi kadhaa nyuma alikuwa ni Konde Gang dam dam. Na anajua kwa mimi niko na Kajala kwenye mahusiano. Kwa hiyo ina maana anajua kabisa mimi siwezi kukosa video ya uchi ya utupu ya Kajala. Kwa hiyo ina maana anajua kabisa mimi nikipanic nitavujisha video ya Kajala. Piga ndege hawa watatu kwa jiwe hili moja. Trust me bro, hata hii nyimbo kama alikuwa nia nzuri ya kusupport, kwa nia kusupport nyimbo ilivyotoka. Hii nyimbo ya Tetema, kama aliamua kumsupport Rayvanny, sawa. Rayvanny ameanzisha record label yake, ana msanii wake. Lini kashai kumpost, kumpongeza, kumsupport? Kama ni yake ni kusupport. Kwa hiyo hata ndugu yangu pia jiangalie kwa upande mwingine, anaweza kukuta anapambana vita ambayo mwenyewe afanya nini? Haijui. Si umeelewa? Yes, mimi naongea fact, ukweli. Ukinichukia sawa, sitaki kuonekana mbaya kila siku kwenye jamii. Wakati mimi nimejitahidi na napambana kukuza kali yangu bro, mimi napitia shida bro. Napitia shida kuwashika vijana wenzangu mikono, twendeni wote, nikipata shilingi 10 na balance hivi na hivi, shoot video mradi twende. Sasa wewe mtu kila siku ukiamka unanitengeneza mazingira mimi nikwame kimziki. Alafu mbele za watu unasema mimi sina fadhila. Sina fadhila vipi? Mimi kila msanii anakuja hapa Tanzania akitaka kufanya ngoma na mimi, akishafanya, akipata tu link bana, lazima mtu sanauliza bana hapa media vipi? Anambia bana, bana hapa kuna Clouds, kuna EFM, umeona bana, kuna Wasafi. Kwa kienda hapa Wasafi anamwambia kwamba hii nyimbo hatutopiga. Mimi nishafanya nyimbo na Sho Madjozi, kanitafuta kanipigia simu. Eh bana, kwaje mama fresh, uko poa? Tanifanya nyimbo bana, napenda sana muziki wako. Poa, njoo. Amekuja amenitumia nyimbo nimefanya. Baada ya kuja hapa amefika akafanya interview Clouds, akafanya interview si wapi, akaenda Wasafi. Kesho yake nampiga vipi? Alikuja akasema tushoot video. Nampigia simu apokei. Message ajibu. Sasa mtu imekuwaje? Mtu amekuja anapigia magoti kabisa bwana, naomba tufanye nyimbo. Kumbe akashakutana na kina Romy Jones kwa mwambia achana nayo nyimbo. Hatutapiga hapa. Sio umeelewa? Master KG the same. Wewe umemuona Master KG studio? Tumefanya nyimbo, nyimbo kali. Hajatoka mpaka leo. Mwanangu tuma basi faili. Atumi. Ina maana umezunguka ushaelewa? Alafu ukikaa juu mbele za watu wataka uonekane mwema na kunichafua mimi nionekane mbaya. That's not good. Kila mtu ashinde bro. Mimi hapa ukiniambia eti siwezi kubarikiwa au sijabarikiwa utakuwa ni una matatizo ya akili. Miaka miwili nimefungua Konde Gang na Ibra, kuna Angela, kuna Country Boy, kuna Kili, kuna Chidi. Mimi hapa nilipo sasa hivi natoka kufanya show zangu Marekani. Unataka nipate baraka gani? Labda baraka Sherukindo, unataka baraka gani? Maana vitu vingine vinaboa. Unataka baraka da Prince au baraka gani unataka nipate? Hai make sense. Unatengeneza mazingira ya kunichafua mimi.
Kisirisiri, alafu unataka juu uonekane wewe mwema, mimi uonekane ni mbaya. Mimi sijapendezwa na hiyo. Na ndio lengo kuu la kusema kila mtu awe anajua. Bro, hivyo havifiki hata nusu ya vitu ambavyo mimi nafanyiwa. Sio, umeelewa? Siku zote sikutaka kuexplain pia, ujue muda mwingine ukiexplain sana unakaa kama unatia huruma, ni kama unafeli. Na ndio maana nikawa najiita mwanajeshi kwa sababu napambana vita kubwa afu niko mwenyewe. Sio, umeelewa? Yaani swala kujiita jeshi ni kujiinspire, yani kwamba mwenyewe naangalia vita ninayopambana, bro, sikufichi. Nataka niseme hichi. Hata maamuzi ya kuwa na Brianna ni mwanamke ambaye nampenda, ni mwanamke ambaye mzuri. Lakini kabla sijawa naye